Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema na kila wakati Mungu ni mwema. Nashukuru Mungu wa mabwana kwa sababu amekuwa mwema, amekuwa mwema, mwema, mwema. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu leo nilienda kwa Senior Dave na alinikuta nikiwa hali mbaya sana, alinikuta mahali nikiwa hali mbaya, akaniambia, "Mam, ni nini?" Nikamwelezea, lakini nashukuru Mungu wa mabwana kwa sababu alinishika mkono na akaambia watu wa subscribe kwa channel yangu, na nikaendelea kuona watu wakisubscribe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake, mumenishika mkono. Mungu awabariki na zina kuwainua, na muendelee kusubscribe, kushare, comment and like. Najua itagrow kwa sababu ya mapenzi ya Bwana. Na ninashukuru Bwana kwa sababu Yesu alituachia tu upendo na Mungu, kwa sababu Yesu aliona watu wameweka mambo yote yani law of God, amri 10 za Mungu, na wakati aliona watu wameiwekea maanani, aliangalia tu akaona ya kwamba kuna mambo ambaye imebaki. Aliona ya kwamba hakuna upendo, na ndio akasema nimeongeza upendo kwa hii amri. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya upendo wa Mungu. Senior Dave, Mungu akubariki sana na kushukuru sana kwa sababu uli come through. Mungu akubariki na akutie nguvu. True alisubscribe, nashukuru Mungu. Mungu abariki sana. Malaika amesubscribe, watu wengi wamesubscribe. Na washukuru sana, muendelee hivyo na Mungu aendelee na kuatia nguvu na atakuatia moyo. Nataka tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, twalitukuza jina lako, twasema ni asante kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu na kando na wewe hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu, mfalme waishie milele, katika jina la Yesu Kristo. Jina lako Yesu ni ngome imara, wenye haki wanalikimbilia wanapata kuwa salama. Asante kwa sababu ya watu wako, wabariki na watie nguvu wale wamevunjika moyo Bwana, kaweze kuwainua kwa jina la Yesu Kristo. Ninajua Bwana unaenda kutenda mema, nazo sifa na utukufu zitakurudia. Asante ni kwa kuwa ni Mungu usiyeshindwa. Pokea sifa na utukufu, mfalme wa amani, kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome kitabu cha Zaburi 116, inasema haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa amenisikiliza sauti yangu na dua zangu. Huyo ni Daudi, na alikuwa anasema ninapenda Bwana kwa sababu amesikia dua zangu, na ni kwa sababu alikuwa anapitia mambo mengi sana, alikuwa anapitia katika matisho, lakini hapa anasema ninampenda Bwana, haleluya. Ameanza na haleluya. Kwa hivyo haleluya ni mtu yule anaenda kuinua Bwana. Haleluya ni kuweka attention kwa Mungu. Kwa hivyo akasema haleluya, nampenda Bwana kwa sababu hunisikiliza kilio changu, sauti yangu na dua zangu. Yaani usikia dua zake na maombi yake. Kwa hivyo mpendwa, ni vyema tukaweze kumwinua Bwana, ni vyema tukaweze kufurahia wakati tunamwambia Bwana atusaidie, wakati tunaambia Bwana, wakati Mungu anasikia dua zetu, wakati Bwana anasikia maombi yetu, unasema ni vyema kumwambia asante. Amen. Unajua kuna watu wakitendo mazuri hawajui kusema asante. Hata maybe umetendewa muujiza, hauwezi ukasema asante. Lakini wakati tuko na matatizo ndio tunajua kulia na kulia na kulia na kulia na kuteta. Lakini nimekuja kuambia kwamba ni vizuri kumwambia Bwana asante kwa sababu ya mambo yote ambayo unapitia. Hata kama unapitia katika mangumu, ambia Bwana asante, kwa sababu unapoambia Bwana asante atakuja na atakam through na atakutetea. Kwa hivyo ni vyema kumshukuru Bwana, na ndio Daudi akasema kwamba na haleluya, namshukuru Bwana kwa sababu kusikiliza dua zangu na maombi yangu. Kwa hivyo wakati alikuwa anasema hivyo, alikuwa amemuona Bwana.
Wapendwa, ni vyema kumshukuru Bwana, ni vyema kumuinua Bwana wakati hata unapitia mambo magumu, unaona ya kwamba ni kama Mungu hawezi akakutimizia. Ni vyema uwe na kashukrani kidogo, umwambie Bwana ni asante kwa sababu ya hii situation. Ninajua ukinitoa hii situation Mungu, ninajua nitaimba wimbo mpya. Amen. Kwa hivyo ni vyema kumshukuru Bwana kwa sababu Daudi katika Psalms imejaa kumshukuru Bwana. Vile Bwana alikuwa anaita Bwana na Bwana anasikia kilio chake. Kwa hivyo ni vyema kumshukuru Bwana. In Psalms 40 inasema kwamba alishukuru Bwana akiwa katika shimo la utelezi, naye Bwana akasikia kilio chake, akamtoa katika ile shimo, akamnyang'anyisha mwambani ambaye ni Yesu Kristo, na akaweka wimbo mpya. Wapendwa, tunaposhukuru Mungu, Mungu wanga anafurahia sana. Lakini wakati tumejaa kuteta, Mungu sometimes ana hold on, anaona huyu amejaa kuteta, hataweza akanishukuru. Kwa hivyo unaona mambo inakaa inakaa inakaa. Lakini wakati hata mambo imeinama, unakuwa na moyo wa kumshukuru Bwana, Bwana anafurahia kwa sababu ya hiyo jambo. Ni vyema kwa hivyo tujifundishe kushukuru Bwana, aidha ni kwa ubaya, aidha ni kwa uzuri, tumshukuru Bwana kwa sababu ni mwema. Na Daudi ndiye alikuwa anashukuru Bwana. Siku moja Daudi akaenda vita na akapata ushindi mkubwa sana. Wakati alipata mshindi mkubwa sana, alienda kwake nyumbani. Kwenda nyumbani alikuta wake, watoto, nani wote wametekwa nyara na wameenda. Akienda kufurahia alikuta nyumbani hakuna mtu. Kwa hivyo Biblia inasemaje? Alijipatia nguvu ndani ya Kristo Yesu. Alijipa nguvu. Amen. Na wakati alijipa nguvu, akawa sasa na nafasi ya kumwambia Bwana ni asante kwa sababu ya hiyo victory umenipatia. Na ndio Bwana akamwambia Daudi, wafuate na utawapata na utarudisha chochote kimeibiwa. Nimekuja kukwambia kwamba ni vizuri kumshukuru Bwana. Chochote kimeibiwa kwako ni vizuri mshukuru Bwana ndio kikaweze kurejeshwa. Na ukifanya haya, Mungu najua ataenda kutenda mambo makubwa na ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Biblia inasemaje? Kwa hiyo nilimwita siku zangu zote. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona tabu na huzuni. Nikaliitia jina la Bwana, akanikomboa sana. Unaona, kwanza alisema haleluya, ninashukuru Bwana kwa sababu umenisikia dua yangu na maombi yangu. Na sasa amekuja sasa kumwambia kamba za mauti zilikuwa zimenizingira, nikapata taabu na mambo mengi, lakini wakati niliitia jina la Bwana akakuja na akanikomboa. Kwa hivyo mpendwa, wakati umezingirwa na mambo, wakati unaona kwamba kuna mambo imekuzingira, unaona kwamba umefika mwisho, ni vizuri kuliitia jina la Bwana, ni vizuri kumshukuru Bwana, ni vizuri kumwambia Bwana unastahili, ni vizuri kuinua jina la Bwana. Unapoinua jina la Bwana, unapata Mungu anaanza sasa kuangalia ni nani huyu ananishukuru. Akienda kukuangalia, unaanza kumwambia Bwana, kamba za mauti zilinizingira, lakini wakati nimekuita umenikomboa kwa hiyo jambo. Wapendwa, usikufe moyo. Chochote unapitia ambaye ni ngumu. Kuna watu wanampigia simu. Wengi wananipigia simu. Na I think ndio hata shetani alikasirika na ile channel yangu. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu wakati watu wananipigia simu, wanataka, yani wanaitisha maombi, na tukiomba wanaona Mungu. Kwa hivyo ni vyema tukaweze kumshukuru Bwana kwa sababu Mungu ndiye anajuanga kwa nini ameondoa hii na ameleta hii. Kwa hivyo ni vyema tukaweze kumshukuru Bwana. Hiyo shida unapitia, wacha kulalamika. Waisraeli walikaa kwa jangwa kwa sababu ya kulalamika. Bwana hataki watu wakinungunika. Bwana hataki mtu ananungunika, either ni kitu ambaye kimeharibiwa sana. You know I am a pastor. Na sometimes unapitia ndio unasikia watu wanapitia vipi. Amen. Kwa hivyo wakati ninapitia, kuna mtu mwingine anapitia situation ambaye ni kubwa sana. Nimekuja kukutia moyo usiku wa leo ama mchana wa siku ya leo ama wakati huu asubuhi ya leo, nikwambia kwamba Bwana anakupenda in that situation ambayo unapitia, juu ya kwamba Bwana hawezi akakuacha.
Bwana yuko pamoja na wewe, anataka tu kusikia dua lako, anataka tu muite ili akaweze kukuitika. Biblia inasema kwamba aje tumuite na atatuitika, atatuonyesha mambo makubwa ambayo hatujawahi yaona na hata kuyasikia. Mpendwa, si wakati wako wa kunyamaza, ni wakati wa kumshukuru Bwana. First thing, unajua wakati watu wanaomba, mtu anaomba anasema, "Hey baba, nimefungiwa nyumba, hey baba, nyumba yangu iko na kasoro, mume wangu alitoroka, mke wangu sijui alifanya nini, biashara yangu imeenda, sijui baba ni ah ah." First you thank God. First unafanya attentive, yani una track God na kumshukuru. Unapomshukuru anainama, anataka kujua ni nani huyo sasa anashukuru. Na akikuta ile situation uko nayo ni kubwa sana na ni ngumu sana, kwanza anasema huyu amenishukuru, sasa nashughulikia mambo yake haraka. Wapendwa, tujifundishe kumshukuru Bwana in bad situation and in good situation. Wacha tumshukuru Bwana, na tukimshukuru Bwana mambo yote itakuwa mzuri. Wapendwa, ndio Daudi aliambia Mungu, katika dua zangu zote na maombi yangu umenisikilia, umenisikiliza na umesikia kilio changu, umesikia sauti yangu. Na sasa amekuja kumwambia kamba za mauti zilinizunguka na nikapata taabu nyingi, lakini wakati niliitia jina la Bwana aliniokoa na akanikomboa kwa hiyo mambo. Kwa hivyo wapendwa, wacheni tushukuru Mungu, wacheni tujifundishe kushukuru Mungu. Tukishukuru Mungu naye anafurahia. Nilikuwa nimekuja leo, si preach sana, nilikuwa nimekuja kwa brief kidogo na niwaambia kwamba nimefurahia sana kwa sababu Mungu wetu ni upendo. Senior alinishika mkono wakati nilikuwa nimefika mwisho, amenitia nguvu, ameniambia keep on, ameniambia usiogope, amenipatia tu mambo tuzuri. Nikitoka kwake nimetoka nikismile, nikienda nilikuwa nalia, lakini nikitoka nimetoka nikismile. Kwa hivyo imagine, can you make somebody smile? Can you make somebody smile? Ukute mtu analia, umake sure amesmile. Hakika nimemwona Mungu leo. Kwa hivyo Senior David, my son, my brother, Mungu akubariki sana, akuinue, akuinue, akuinue zaidi, akuinue, na najua Mungu anakupeleka mbali. Kwa hivyo Bwana wabariki sana, azina kuwainua. Muendelee kunisubscribia, msichoke, share, comment, watch the videos. Angalieni tu, ni mahubiri tu nawaletea, mahubiri tu. Ingieni kwa channel, angalia mahubiri na utakuwa ukibarikiwa, utaendelea kubarikiwa. Kuna mambo mengi tutakuwa tukifanya hapa. Kwa hivyo go and subscribe, share, comment and like, na Mungu atazidi kuwabariki. Wacheni tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, twalitukuza jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu ya watu wako Bwana Baba wa majeshi, ambaye wamekuwa na taabu na shida nyingi. Bwana wa majeshi, ukawakumbuke na ukawarehemu kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wengi wanapiga simu wakiwa wako chini, wengine ndoa zao zimeisha, wengine hawana makaratasi, wengine wanapitia mambo machungu zima. Jehova Jire, wengine wako na makesi. Bwana, nawaombea rehema kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka watu wako walio mbali mbali dunia nzima, enda Bwana ukawakumbuke na ukawatende mema kwa jina la Yesu Kristo. Endelea Baba kuinua hii channel, nazo sifa na utukufu zitakurudia. Asante kwa YouTuber wote, Bwana wabariki na watie nguvu kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Bwana wabariki sana, tuzidi kuonana. Stay tuned.